Fumau, assalamu alaikum.
Wa salamu rahmatullahi wa barakatuh. Futari tunakula na mechi hatuchezi.
Futari?
Tunakula na mechi hatuchezi.
Nilitegemea kuona labda mwaliko kwa wazee wa Simba na baadhi ya mashabiki. Leo imekuwa tofauti. Kwa nini Fumau?
Hii iftari ni sio ya wazee. Iftari ni ya wenye viti, ya wanachama wa vilabu.
Wenye viti.
Kwa hiyo ingekuwa tushawalika, sisi tuliwalika wale wote kwenye iftari ya siku zile. Hawakuja, kwa hiyo hatuwezi kualika tena. Walijua sisi tunataka tucheze mechi, kumbe tunataka tufuturishe.
Kwa hiyo mechi hamchezi.
Hatuchezi kaka.
Kuna moja kati ya mahojiano ambayo amefanya mwenyekiti wa bodi ya ligi Mguto, umeisikiliza na umeifuatilia ile?
Nimesikiliza, hatutaki busara. Kwa nini Yanga akikosewa busara ndo ifanyike? Yanga yani akikosewa wanataka busara, wakikosea wao sheria ifuatwe. Ndio nini? Safari hii hatutaki, bora tushushwe daraja, bora tuame tukacheze hata ligi ya Kenya. Timu kubwa unaijua Al Hilal Omdurman.
Ndio, Al Hilal
Wanachezaga wapi wale?
wapo Mauritania kule.
Mauritania. Kule ni kwao.
Lakini sababu ni vita, sio kwao.
Kule ni kwao. Na si sababu itakuwa ugomvi, watu waligomea mechi tukaamua kujikuama.
Lakini Fumau, huoni ile busara inaweza ikachukua?
Hatutaki busara. Kwa nini Yanga akikosewa ndo busara itumike? Akikosewa yeye kanuni ifuatwe? Hatutaki. Sisi tunaomba viongozi wetu. Mimi nimeshiba hapa, nimefuturu. Naomba viongozi wetu msimamo uwe ule ule. Hatutaki masiara. Huwezi kugailisha mechi bila sababu yoyote.
Lakini mna asilimia kubwa kuwa mabingwa Fumau. Kwa nini msiende kumalizia mfupa mdogo?
Hatutaki. Bora tu hata asili, hata tukiwa asilimia. Yaani bora tucheze ligi daraja la ngapi huko. Tutaomba tutapeleka proposal kwa Azam watuoneshe hiyo game yetu ya nini? Ya ligi daraja la ngapi?
Umejiuliza Yanga endapo unavyosema wewe mkijitoa ligi itakuwaje? Umeshaifikiria hilo?
Watajua wenyewe, watacheza wenyewe sasa, watagomeana mechi au watafanyaje? Hawezi kugomea mechi kwa sababu mkubwa wao kaondoka. So wanataka ligi iwe yao, tutawaachia. Rais bro rais wa TFF. Huwezi kutoa kauli zile Sheikh.
Kwani kauli gani mbaya ambayo binafsi mpaka sasa hivi inakuumiza sana?
Viongozi wenu kwani nyinyi hapo sawa? Kama wameshindwa mpira wakaigize sinema bro.
Alikuwa anamaanisha viongozi wa Yanga ama alikuwa anamaanisha viongozi gani?
Alisema kuna watu wanajifanya na gomea gomea nini? Nini na kina nani?
Lakini hakuweka wazi.
Wanasema hawana imani na sio kuweka wazi, zile kauli zinawalenga viongozi wetu wa Yanga, wametudharau.
Unajua nyinyi mashabiki mna nguvu sana, mnavyokazia kwamba hamchezi ndio inazidi kusambaa Tanzania nzima. Kwa nini
Sio Tanzania, tunamaanisha Tanzania, East and Central Africa. Hatuchezi.
bingwa msimu sana apatikanaje?
Watajua wenyewe. Sisi tunakamilisha mchezo wetu wa ligi afu tutajua tunataka pointi zetu tatu.
Lakini sasa mechi iliahirishwa Fumau.
Chezi shekhe. Hatuchezi. Kwa nini walighairisha? Wameghairisha kwa sababu ya kuwakingia kifua Simba, Madunduka, Makolo Bwanji. Ile mechi wameghairisha kuwakingia kifua Simba brother. Sijui unanielewa. Unanifahamu? Ile game ilibidi watu wacheze. Kwa nini umewakingia kifua? Mpaka saa ngapi mwenyekiti anasema mechi ipo? Baadaye mnakuja kusema game hamna. Kwa nini? Sababu ipi iliyotumika, kwa kanuni ipi au sheria ipi imetumika kughairisha ile mechi?
Wanasema kanuni ya 34(1)(3).
Inasemaje?
Kuna dharura.
Dharura ipi?
Ndio ile kama ilivyotokea.
Ah, sio dharura ile. Hakuna dharura kama ile. Dharura mtu anasema mimi mchezo sichezi timu pinzani, na nyinyi mnaamrisha kabisa. Wameyakanyaga TFF.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans.
Hatuchezi wananchi. Tutacheza ligi kuu yetu.